Naam. Moja kwa moja basi ni wakati wa pita pita za kwangu, na kidogo tu tupate kujuzana. Nilifika katika maeneo kadha wa kadha na natumai basi itapata kusemezana nami zaidi pale kuhusiana na zile pita pita za kwangu. Na kwanza kabisa nikwambie kwamba make sure kabla tuendelee zaidi, subscribe kwa channel hii. Hapa chini tu ya hii video kuna neno subscribe, click your subscribe, then ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell na itakuwa vema zaidi. Subscribe, sign in, notification bell itakuwa vema zaidi, ndio wakati tunapo upload chochote you'll be notified. Na zaidi ya yote tuzidi kwa marafiki pale, tusemezane zaidi. Naam, moja kwa moja basi katika sehemu ambazo niliweza kufika, nilifika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nianzie katika eneo la Mayoni kule Mumias, ambapo inasemekana kwamba washirika wa kanisa moja mtaani hapa waliondoka kwenye ibada baada ya pasta kuwakemea akidai amechoka kuhubiria watu ambao basi ni mkono gama, watoi kitu. Watu wa mkono ngumu, toi sadaka, una pesa lakini unakwamilia. So sijui wanakosa kutoa kwa sababu hawana, ama wanakosa kutoa kwa sababu hataki kutoa, ama kwa sababu hawajafunzwa, sijui. Najiuliza pale, je, hawa washirika walikuwa na haki ya kuhama kanisa kwa sababu pasta amewazushia? Maana pasta huyu ni mwito. Mimi nafikiria kama umeitwa na Mungu basi jitolee kwa kazi ya Mungu, naamini Mungu atakufungulia njia ya kupata mapato yako. Na pia kwa upande mwingine ni pasta ambaye anastahili kuwafunza kuhusiana na kutoa, na naamini kwamba akifunzwa vizuri watatoa. Lakini sijui kwa nini basi wakaamua hivyo. Lakini basi pasta akajamu. Alipojamu, swali ni pasta alikuwa na haki ya kujamu hivyo kwamba washirika watoi na kadhalika, na wahubiri pale, wanaenda kuhubiria watu, wanahubiri hao. So sijui yalifanyika wapi, Mayoni kule Mumias. Na nikawa na tafakari. Naam, huo ni upande wa pasta. Na je, kwa upande wa washirika kabisa, nasi kama washirika waumini pale kanisani tuna haki kabisa ya kuhama kanisa wakati pasta anasema hatutoi, na ni kweli hatutoi, si kwamba pesa hazifiki ama mweka hazina anaficha pesa. Sijui, lakini ni kweli kwamba hatutoi pesa, na vile alisema hatutoi akatuambia ukweli tukakasirika. Kwa nini? Ni tabia gani? Na kabisa si tabia njema kufika mahali mko kanisani. Maandiko yanasema vizuri kwamba wa madhabahuni watakula vya madhabahuni, ni hali ndio huyo tuko pale. Wakati ambapo pasta ako pale anahangaika, wewe unafika mahali hata hutaki kutoa, umekwamilia tu. Nafikiria si tabia njema. Ni vema kwa upande wote. Sasa sijui kulingana na wewe nani basi unaona ako sawa kufanya kile ambacho alifanya, ni mchungaji ama hawa washirika? Maana washirika hawajatoa na ndio wanajamu. Mchungaji naye maybe hajawafunza kutoa, sijui. Hiyo nasema ni maybe, lakini ndio yeye anawahubiri mbele, so sijui. Haya, tafakari zaidi. Hayo basi yalikuwa maeneo ya Mayoni kule Mumias ambapo basi yalifanyika hayo. Nikitoka kule Mayoni kule Mumias nikawa na tafakari pia zaidi. Nikavuka, nikasema hapana, acha nivuke. Nikavuka milima na mabonde. Nikafika katika eneo la kule Kiritiri Embu. Kule Kiritiri Embu, inasemekana kuna dada mmoja hapa alipigwa teke kwa kuota mumewe mgonjwa amekufa. Naanza kufikiria, maana dada huyu mume wake amekuwa mgonjwa for some time, amekaa hospitalini in and out kinini, amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu. Alafu dada akalala na akaota ndoto kwamba mume wake huyu ambaye ni mgonjwa ameaga dunia. Was it wise kwa huyu dada kwenda kuambia mume wake kwamba eti nimeota umekufa? Hiyo kitu karibu ivunje ndoa. Sijui, is it wise nikiota kitu mbaya kwa mtu fulani nimwambie nimeota kitu fulani? Is it okay? Is it wise? Huyu dada alikosea kwa kuambia mume wake. Is it okay? Mmeambiana kwamba you be open to each other as husband and wife. Is it okay then to hide certain things? Is it okay? Kwa hivyo huyu dada alifanya makosa kwa kuficha. Unaonaje? Kwa kusema ukweli, I mean, unaonaje? Angeficha basi. Kama ungelikuwa huyo mume wake alafu afiche, ungekuwa sawa ameficha alafu akwambie later maybe ukishapona. Sijui, unaona, sijui alikosea ama la. Maana napoangalia pale ilileta vurugu, akatofautiana mume wake, nusura tu kama ingeingiliwa na watumishi wa Mungu, hiyo ndoa ingekuwa imeisha. Kwa hiyo basi ilifika mahali karibu waachane. Mzee anasema kumbe unanitakia nife, Oh, kuna hii. Lakini kuna watu wana tabia mbaya hata kando na huyu unapata mtu anakuambia unaona sawa sawa, aligonjeka tu vile umegonjeka hivi, na hiyo ugonjwa ikapenda pole pole ikafika kwa moyo na akakufa. Kwa hivyo in short anakuambia anza tu kujipanga, ni kama unaenda unaenda, ni kwenda unaenda. Sasa sijui hiyo ni tofauti, lakini kuna watu hiyo tabia nafikiri ni tabia mbaya. Lakini je, huyu mke wake alikosea kivyovyote? Na mzee alikuwa na haki ya kujamu? Semezana nami hapa chini ya video hii, andika maoni yako tunapozidi kwa pamoja. Na kando na hayo basi, nimalizie katika eneo la Kabati Kitui. Kule watu wa Kitui mpo? Anasema wanasemaje? Wacha niachie hapo. Naam.
Kule Kitui kuna kisa kimoja kulizuka kioja mahala hapa Kabati Kitui, wakati jamaa mmoja alipowafungulia wanakijiji pazia la matumbuizo baada ya tabia zake za kula uroda pembeni kuanikwa hadharani na siafu msituni. Mwanaume tu jibaba ana heshima zake, mwanadada tu mama mzuri ana heshima zake, alafu ndio huyo pasipo aibu, mama ameolewa kwake, jibaba limewa mke, alafu wote wanaamua tu kwa sababu wamezoea vitabia. Imagine wanajitoa wanajipeleka pembeni kichakani kule Kabati Kitui. At this age, nyakati hizi wanajitoa hivyo wanajipeleka kwa bush. Watu wazima, si watoto. Unajua watoto labda lakini watu wazima wanaenda kwale kwa bush. Kazi yao wanaenda kufanya nini? Wanaenda kwa usherati wa kwao kule. Sasa surely tabia gani? Kilichotokea ni kwamba walipoenda kule wakiendelea na shughuli za kwao, siafu nao wakatokea. Siafu wakatokea na siafu, najua tabia ya siafu ni hii. Wachana, kuna zile dhigiriri, zile zindugunyi, zile tule twingine tweusi, tule tweusi kanakuja kakikuguza hivi kana kukuuma hapo, kanakata hapo. Lakini sasa hiyo siafu hiyo inakujanga ni brownish in color. Zinakujanga tule tududu, tunakuja hatuumi hapo mwanzo, tunatembea vizuri, tunaingia kwa nguo, tukifika mahali penye pamejificha ndio tunaanza kuuma. Utajua hujui, kanaenda pale kwa mgongo kanaanza kuuma, kanaingia kwa trouser kanapanda hapa juu kanaanza kuuma. Kwa hivyo walijua wajui, wakiendelea na shughuli za kwao, zikatembea zikatembea alafu zikaanza, walitoka kule uchi wa mnyama, beba nguo hivi na japa hivi na ruka hivi, zinauma. Zinauma. Ndio wakajua, ndio watu wakajua, oh, mmetoka pale mwanaume na mwanamke, mme wa mtu na mke wa mtu, mlikuwa mnafanya nini kwa kichaka bila nguo? Kwani mlikuwa kwa maombi? Ai, asi hapana. Kwa hivyo tabia gani? Si tujiheshimu wanaume, si tujiheshimu kina mama wale wameolewa, tuko kwenye ndoa, tujiheshimu, tuwe waaminifu kwa ndoa zetu, la sivyo mtaanikwa siku moja. Wanasema Waswahili kwamba siku ya nyani kushikwa miti yote huteleza. Usingoje iteleze, utapatikana. Kwa hivyo yao ya 40 ilifika. Na najiuliza, hawa siafu ni siafu tu kawaida siafu ama ni wakutumwa? Walikuja tu ama mpaka nasikia ni kama siafu imeniguza, kumbe hakuna. Anyway, ni wakutumwa ama ni siafu tu siafu? Kumbuka kuna wakati fulani nyuki zilitumwa mahali, nyuki zikaenda kushambulia mtu fulani juu anafanya mambo ambayo hayatakikani na wenzake. Kwa hiyo basi semezana nami nipate kujua ni kawaida tu ama ndio hayo basi katika zile pita pita za kwangu. Na wewe ambaye unapenda kufanya vitendo vya ajabu ajabu, siku yako yaja, utapatikana tu. Kwa hiyo basi achana nayo kabla siku ya 40 iweze kufika. Ndio pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji na mtazamaji pale ambaye ananitazama pale kwenye YouTube, na make sure pale chini unaniambia ni lipi ambalo kwa haya yote pita pita za kwangu, lipi ambalo basi limekuwahi zaidi. Semezana nami hapa chini ya video hii, na vile vile pia make sure umesemezana nami kupitia kwa YouTube hapa, niambie, nipe thumbs up, like, semezana nami, weka comment yako pale, nitakuwa vema zaidi tunapozidi kwa pamoja. Hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe hapa on chini ya video hii hapa penye na point, alafu ukiclick your subscribe then ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada pale unaweza pia click notification bell. Si unaweza click your notification bell ndio kuwe notified wakati ambapo tuna upload chochote kwenye mtandao wa YouTube. Ukiclick hiyo itasaidia kwamba wakati na upload tunakutumia email kwa Gmail account yako, tutakwambia kwa YouTube channel ya Victor Mandala kuna hiki na hiki imekuwa uploaded, kwa hivyo inakuwa vema zaidi. Kwa hivyo usiachwe nje. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure umesubscribe, click notification bell, alafu ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then weka comment, share na kadhalika, na vile vile pia nipe likes, thumbs up, itakuwa vizuri zaidi. God bless you. Mimi ni VMM, ukipenda Victor Madu Mandala kwenye pita pita za kwangu. Mungu akutende wema, na tafadhali tuwe waaminifu popote pale tulipo. Bye bye. Subscribe, share, click notification bell. God bless you.